Iqra FM, radio namba 1 ya Kiislamu, kanda ya Ziwa.
Sina ulimi wa kusema chochote mbele ya mashehe zangu, ila ni mahaba ya shekhe wa mkoa anayonipenda na mimi niseme chochote, japo sina, naweza nikaharibu haribu, kwa hiyo mtanisamehe. Katika Suratu Zumar aya 32 mpaka 33, Allah subhanahu wa ta'ala anasema faman adlam mimman kadhaba ala Allah wa kadhaba bis-sidqi idh ja'ahu alaysa jahannama mathwa lilkafirin walladhi jaa bis-sidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Aya hizi walau kwa uchache ni wanasihi tu wanafunzi wenzangu hasa. Allah anasema faman adlam mimman kadhaba ala Allah. Kwa ufupi, hakuna dhalim kama yule mwenye kumsemea Mungu uongo. Kumsemea Mungu uongo kuko kwa namna nyingi. Unaweza kuhitaji ukubalike jambo lako ukaapia wallahi, kumbe ni jambo la ili tu mtu akukubali. Ziko aina nyingi za kumsemea Mungu uongo. Sasa lakini na hiyo ikiwepo, tunaapa sana katika vitu sio vya kweli ili tu tufanikiwe. Tuache tabia hiyo. Kipengele kinachofuatia, lakini hapa hapa kwanza, vijana wenzangu, Mwenyezi Mungu anasema hakuna dhalim kama yule mwenye kumsemea Mungu uongo. Ukienda katika surati Nahli aya 116, Allah anasema wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhiba hadha halalun wa hadha haram litaftaru ala Allahi alkadhiba innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun, kwamba msiwi mnasema kwa kuropoka tu kutoa fatwa hili la halali hili la haram, hali ya kwamba hauna dalili za kukutosheleza kuhalalisha au kuharamisha. Nimeongeza hapo kwa sababu kuna watu, sisi vijana tunataka kuwa mamufti katika kila jambo. Wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhiba, msiseme kwa kuropokwa tu kwa ndimi zenu uongo. Hadha halal wa hadha, hasa katika masala ya halali na haram. Kipande hichi Mtume Muhammad amekibainisha kule kwamba innal halala bayyinun wa innal harama bayyin wa bainahuma umurun mushtabihatun la ya'lamuhunna kathirun minan nas, kwamba halali ipo wazi na haramu ipo wazi, lakini baina halali na haramu hapa katikati kuna vitu vyenye kutatiza, yani haviko wazi moja kwa moja katika uhalali na haramu. Sisi vijana tusiwi mamufti katika hayo. Hizo ni kazi za kina Sheikh Abu Jadawi, wanafahamu mambo ya usuli na nini na kila kitu, wanajua zile aksam za mutashabihati na kila kitu, na walimu zetu wengine wanafahamu vitu kama hivyo. Kwa sisi tusiingilie masala ya kuhalalisha na kuharamisha katika mambo mutashabihati ambayo ni aya ngumu zimegawanyika katika migawanyiko yake mbali mbali. Jambo la pili, kipengele kinafuatia katika ile aya, walladhi jaa bisidqi wa saddaqa bihi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii anataka kutueleza umuhimu wa kusadikisha ukweli, tuwe wa kweli. Walladhi jaa bisidqi, Mtume Muhammad amekuja na nini? Na ukweli. Ukweli wetu ni nini? Ni Qur'ani na sunna zake. Wasaddaqa bihi, na mtu akiswadikisha ukweli ule, ulaika humul muttaqun, hao ni katika wacha Mungu. Ni wangapi wako tayari kuambiwa ukweli na wakaupokea? Matatizo tulionayo, namalizia maneno yangu, hatuko tayari kuupokea nini? Ukweli. Mtu akikwambia ukweli kaisha kuwa adui yako. Sawa?
Wakadhaba bisidqi idh jaahu. Ukweli ukimwijia anaupinga, lakini pia anakuchukia kwa sababu umemwambia nini? Ukweli. Lakini kuna kasumba, unaweza kuwa na tabia ya kuambia wenzako ukweli, lakini wewe ukiambiwa unafanyaje? Unanuna. Hatuwezi kufika. Sawa? Hatuwezi kufika. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu, lakini mchagueni marafiki ambao kwamba ukikosea ana uwezo kukwambia ukweli. Sawa? Yaani usichague rafiki ambao ukiwa umekosea hawezi kukwambia ukweli. Ili ni tatizo, tutafute marafiki zetu vipi? Hata upande wa viongozi wa kina Sheikh wa mkoa wanatufundisha, idha arada Allahu bil amiri khaira ja'ala lahu wazira sidq. Mwenyezi Mungu akimtakia kiongozi kheri humpa wale wafasi wake kuwa ni wa kweli. Wewe ukitaka kufanikiwa kwa siku zote kwenye maisha yako, hebu kuwa na mtu mkweli mwenye kuweza kukwambia. Sheikh wa mkoa kuna siku niliwahi kumsikia anaeleza kwamba kuna mzee mmoja alikuwa ni shekhe, alikuwa na mtu wake. Siku alifariki alilia sana. Akasema huyu aliokufa alikuwa na uwezo wa kuniambia ukweli, nyie wote hamniambii. Niliwahi kumsikia sheikh wa mkoa anasema neno kama haya. Sasa mimi na wewe katika jamii yetu una watu wa kweli wa kuweza kukwambia na ukaupokea ule ukweli. Namalizia maneno yangu Sheikh wa mkoa kwa hadithi nyingine mwisho, sema sayati ala nasi sanawatun khaddaatun yusaddaqu fiha alkadhib wa yukadhabu fiha as-sadiq. Takuja zama wa kweli watapingwa na watasadikishwa waongo. Hivi sasa mtu akiwa na mtu muongo ndo anamkumbatia zaidi kuliko mtu mkweli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Iqra FM, radio namba 1 ya Kiislamu, kanda ya Ziwa.